Hello, karibu katika channel yetu pendwa ya Dr. Jonathan ambayo inashusha vipindi mbalimbali kila siku kwa ajili ya afya yako, na nakuomba pale unapokwenda kufungua video yako, tafadhali subscribe. Tafadhali subscribe channel ya Dr. Jonathan ili uzidi kupokea habari zote juu ya afya yako, ambapo unapo subscribe unakuwa wa kwanza kujiunga katika group letu la WhatsApp. Na pale unapokwenda kucomment, tafadhali usisahau kuweka namba yako ya simu ili tuweze kuunga moja kwa moja katika group letu la WhatsApp. Na leo napenda nikusogezee moja ya nyama nyekundu au nyama inayopatikana kwa wanyama mbalimbali, lakini kwa upande wa nyama nyekundu. Lakini nyama nyekundu sana sana inapatikana kwa wanyama wengi, tukihusisha wanyama kama ng'ombe, mbuzi, nguruwe na wanyama wengine wengi. Lakini kumbuka kwamba sio nyama nyekundu tu ambayo inapatikana katika wanyama wote au katika nyama zote ambazo zinaliwa. Kumbuka kwamba kuna nyama nyeupe ambayo inapatikana katika nyama ya kuku, bata, samaki na wanyama wengine ambao wanatembea na miguu miwili. Wataalamu wanasema kwamba nyama nyekundu ina madhara makubwa tofauti na nyama nyeupe. Kwa hiyo wale ambao wanakula nyama nyekundu, kumbuka kwamba inakuwa na madhara makubwa, na wale ambao wanakula nyama nyeupe, nyama nyeupe inakuwa haina madhara yoyote, kwa sababu wataalamu wanathibitisha kwamba nyama nyekundu ina madhara makubwa sana. Na moja kwa moja nikupeleke kwenye madhara makubwa yanayopatikana katika nyama nyekundu ambayo inapatikana katika wanyama kama ng'ombe, mbuzi na nguruwe au wanyama wengine wengi. Moja ya madhara yanayopatikana katika nyama nyekundu ni hatari kupata magonjwa ya moyo. Lehemu inayopatikana katika nyama nyekundu, yani cholesterol, ina uwezekano mkubwa wa kusababisha magonjwa yanayopatikana katika moyo, kwa sababu hiyo lehemu itasababisha moyo ushindwe kufanya kazi vizuri na kusababisha moyo usipokee damu kutoka katika mwili, kwa sababu hiyo cholesterol inakuwa na madhara makubwa sana ndani ya afya ya moyo wa binadamu. Kwa hiyo unapotumia nyama nyekundu itasababisha mtu kupatwa magonjwa ya moyo na kumfanya mtu ashindwe kupumua vizuri, kwa sababu ile damu inayokuwa inasafiri kutoka sehemu zote za mwili itashindwa kuingia kabisa ndani ya moyo wako. Na wataalamu wanathibitisha kwamba ili uweze kuepuka na magonjwa ya moyo ambayo yanakuja bila wewe kutarajia, tafadhali jaribu kutumia nyama nyeupe, kwa sababu ni bora kuliko nyama nyekundu, kwa sababu nyama nyeupe inakuwa na ubora kabisa kufanya moyo wako kaa katika hali ambayo ni nzuri. Na madhara ya pili yanayopatikana katika nyama nyekundu husababisha kansa ya utumbo mkubwa. Wataalamu wanasema kwamba nyama nyekundu ikikaa katika mwili wa binadamu ndani ya masaa 20 huweza kusababisha mfumo wa binadamu, yaani mfumo wa chakula kufanya vibaya au kwenda ndivyo Sivyo, kwa sababu nyama nyekundu inakuwa na madhara makubwa ndani ya tumbo ya mtumiaji wa nyama hiyo nyekundu, kwa sababu inakuwa na mafuta ambayo sio madogo. Madhara ya tatu husababisha magonjwa ya kisukari. Wataalamu wanasema kwamba wale wanaokula nyama nyekundu au nyama zote wanaweza kupata magonjwa ya sukari. Tuseme nyama nyekundu wanaweza kupata magonjwa ya sukari tofauti na wale ambao wasiokula nyama yoyote, au wanakuwa katika hali ambayo ni nzuri kutopata magonjwa hayo ya sukari. Madhara ya nne yanayopatikana katika nyama nyekundu huweza kusababisha magonjwa ya kifafa. Watafiti wanaonyesha kwamba wale wanaotumia nyama ya nguruwe kwa asilimia kubwa, unapokula nyama hiyo inaweza kusababisha kifafa. Wakati unazaliwa ulikuwa una kifafa hicho, na pale unapotumia nyama ya nguruwe inaweza kupelekea ubongo au mshipa ya fahamu kutofanya vizuri na kusababisha mtu kuwa na kifafa cha ghafla. Kwa hiyo ili kuepuka yote, tumia nyama nyeupe ili iweze kufanya mwili wako ukae katika hali ambayo ni nzuri, kwa sababu nyama nyeupe, ninaposema nyama nyeupe, tumia nyama ambayo inapatikana katika nyama ya bata, kuku au nyama au tuseme nyama ya samaki. Na ili kuepuka magonjwa yanayopatikana katika nyama ya nguruwe, ni cha kufanya ni kuipika vizuri na uhakikishe imeiva vizuri sana. Na madhara ya tano yanayopatikana katika nyama ya nguruwe, nyama au nyama nyekundu. Nyama nyekundu imeonekana kuwa inaleta unene uliopitiliza au nyama ya nguruwe. Wale wanaokula nyama nyekundu, kwa sababu ile nyama nyekundu inakuwa na mafuta mengi ambayo humfanya mtu kunenepa kupita kiasi, na pale unaponenepa kupita kiasi, kumbuka mbeleni kuna kuwepo na magonjwa hatari ambayo yanakwenda kukupata wewe mtumiaji wa nyama hiyo bila kujua madhara yake. Kwa hiyo ni vizuri kutumia nyama nyeupe ambayo itakufanya ukae vizuri kiafya. Asante kwa kuwa nami toka mwanzo wa kipindi hiki, na kushukuru sana wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa video ya Dr. Jonathan. Lakini nachokuomba tafadhali subscribe channel ya Dr. Jonathan. Subscribe channel ya Dr. Jonathan. Dr. Jonathan analinda afya yako. Asante.